Wanajuana. Mchawi kwa mchawi ukitazamana wanajuana. Sasa wewe kama hamjuani tatizo. Sasa alichokifanya Lutu akaondola. Wakati nisikilize vizuri, wakati wanaingia kwenye nyumba ya Lutu, Biblia inasema watu wa mji ule wakaizunguka nyumba ya Lutu, wakamwambia Lutu, tutolee hawa, tunataka tuwaoe, tunataka. Walikuwa wanataka washirikiane na tendo la nini? La ndoa. Kwa nini? Nchi ya Sodoma na Gomora inaoa mpaka wanaume. Sasa tumeona wageni hawa, tupe. Sasa ungekuja na malaika na mapanga yao kabisa, unaonekana wangepata ujasiri wa kwenda kuambia? Hapana. Kumbe walikuwa wamevaa nini? Mwili. Ndio alichokifanya Yesu, kama walivyofanya malaika. Sisi tu binadamu wakakaa kabisa, wakala, wanakula msosi he, wanapiga sosi. Unajua Ibrahimu he, wanakula msosi kabisa kama watu. Ndivyo yalivyo majini, yanakaa na wewe kama binadamu kabisa, yatapiga sori na wewe kabisa. Nilikufundisha, Bwana Yesu asifiwe, nikazungumza kuna elimu ya faraki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna elimu ya faraki kwenye mtandao wa giza, sasa mtandao wa kichawi. Unaelewa unachosema dada? Hii elimu ya faraki, elimu ya fuluki, sio faraki, elimu ya fuluki. Elimu ya fuluki ni elimu ya roho. Hapo nilikuambia mchawi anaweza jigeuza kuwa kitu chochote, kuku, mbwa, mbuzi, mende. Mchawi anaweza akavaa sura na umbo la Mama Junior, unaelewa? Akaja kwako akakugongea hodi, karibu, naomba mboga, ukampa mboga na akaondoka, ukijua umempa mama nani. Mchawi anaweza chukua sura ya baba yako akaja akakuroga usiku, halafu lawama ukatupa kwa baba, baba ni mchawi na niroga, kumbe sio. Ulishajiuliza kwenye swala la mazingaombwe, mtu anameza hela alafu anaitoa hela hapa, si hamjapataga majibu mpaka leo? Mazingaombwe ni uchawi. Mazingaombwe ni nini? Ni uchawi. Mchawi anaweza kujigeuza kuku, ukamnunua ukafuga kwako, kila siku ukamulisha pumba, ulishi kuku, unalisha mchawi. Sasa hawa malaika wakajifanya binadamu, wakakaa nao wakala kabisa chakula, kumbe sio. Sasa nini maana yake huu mfano? Huu mfano unakupa kujua kwamba sio kila unayemwona ni nani, sio kila unayemwona ni nani, sio kila unayemwona ni nani, sio kila unayemwona ni nani. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Sasa hawa watu walipomaliza, Biblia inasema wakaiteketeza Sodoma na Gomora, lakini sio watu, ila walikuja kama watu. Sasa Yesu Kristo sio mtu, ila alikuja kama. Ndio maana angalia Biblia, isome Biblia, maneno aliyokuwa anasisitiza mara kwa mara, anasema Baba aliyenituma, anawaambia Baba, unitukuze kama nilivyokuwa huko, kama nilivyokuwa huko. We Yesu ulikuwa wapi? Ndio maana anawaambia watu Wayahudi hawamwelewi. Anaambia mimi nilikuwepo kabla ya Ibrahimu. Wanashangaa, we hata miaka 50 hujafika, halafu nasema ulikuwepo kabla ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwepo miaka mingi na amekufa, wewe juzi juzi umezaliwa, tunakuona. Kwa lugha rahisi ni nini? Mwili huu niliouvaa ndio umezaliwa mnauona, lakini mimi sikuwepo ndani ya mwili huu. Huu mwili nimevaa kama navyovaa nguo. Kwani kati ya wewe na nguo kipi kimetangulia? Si wewe? Kati ya wewe na hizi rasta nini kimetangulia? Ni wewe. Ndio maana umechukua rasta ukaweka wapi? Ndio maana umejichukua wewe ukajiweka kwenye rasta, ila umechukua rasta ukaweka. Nini maana ya kauli hii? Mwili ule wa Yesu kwanza, Alipokata roho msalabani, alikuwa anavua vazi. Ndio maana alipofufuka akamwambia mama, usiniguse, bado sijapaa. Wanaenda naye hekaluni. Walipoingia naye hekaluni, baadaye wanajua wako naye safari, wanaongoza naye msafara, amuona huyu hapa ndani ya muda mfupi Yesu hawamuoni. Tafuta kila mahali, amepotea wapi? Siku ya kwanza wampati, siku ya pili wampati, siku ya tatu wakasema turudie hekaluni kule. Walipofika hekaluni kule, wanamkuta amekaa na Mafarisayo, anaongea nao Mafarisayo mpaka wanashangaa, mtoto mdogo yeye anaongea mambo makubwa, wakati ana umbo la mwili miaka 12, anayoyaongea ni mtu mzima ambaye sasa amekisiri, hata watu wazima hawezi kuongea anayoongea. Wanamshangaa, hii hekima ya wapi? Halafu wazazi wanamkuta wanamwambia, kwa nini ulitutenda hivi? Akaambia, hamkujua ilinipasa kuwepo kwenye nyumba ya baba yangu. Ukiangalia Yusufu amejenga saa ngapi hekalu hili? Wao wanaangalia mwili kazaliwa na nani? Na Bikira Maria ni binadamu kimwili. Kiwa wanawaambia mimi humu nimeingia tu kwenye limwili, ila hili hekalu la baba yangu naye Mungu. Sasa watu wamezubwa akili hapo. Mungu gani anayezaliwa kama mtu? Kwa hiyo mlenda ukiuchanganya na dagaa uitwi mlenda tena, unakuwa dagaa. Halo! Acha nitoe mfano mwepesi, angalia huku mbele. Ukiuelewa huu mfano, ukiuelewa tu mfano, we mbinguni unaenda. Leo nafundisha kwa mfano. Ukielewa mfano mbinguni unafanyaje? Angalia vizuri kilichofanyika, alichokifanya huyu tunayesema kwa jina la Yesu, alichokifanya. Haya ni nini? Haya ni nini? Haya ni nini? Haya ni nini? Yakiwa ya moto yanaitwa maji ya, ila ni alichokifanya Yesu amevaa mwili ila ni. Narudi tena kwenye mfano wa pili. Haya ni nini? Barafu inatokana na nini? Kwa mtu akikuletea barafu kasema ni maji, akibisha amechanganyikiwa nini? Kwa kuwa chanzo cha barafu ni nini? Chanzo cha barafu ni nini? Sasa ni Yesu aliyetoka kuwa Mungu amekuwa barafu, lakini ni yule, si wanaelewa bado wabishi tu mpaka saa hizi. Sema amina. Haya, hapo umeshaelewa. Kama unabisha shauri yako, mimi nimekutolea mfano mwepesi. Kama unabisha shauri yako, sema amina. Huyo kijasho anaelewa. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakufundisha kwa habari ya madhabahu. Sasa tumesoma, nimesema madhabahu haichangamani. Kwa nini madhabahu haziruhusiwi kuchangamana? Duniani hakuna madhabahu moja. Mungu siyo mmoja duniani. Tafadhali muelewe, aliye mkuu juu ya miungu yote ni huyu mmoja, lakini kuna kitu kinaitwa miungu. Usiseme hamna miungu duniani, Mungu mwenyewe anaitambua ipo. Ndio maana anasema msiabudu miungu kumbe ipo. Yeye mwenyewe anakiri kabisa miungu hiyo ipo. Ndio maana anasema msiabudu isipokuwa mimi. Sasa hiyo miungu mingine na yenyewe ina madhabahu, kwa kuwa mwanadamu aliumbwa na huyu Mungu aliye mkuu, na nisikia anachokiongea, na wao hiyo miungu inamtafuta huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, inabidi itumie kopi ya Mungu. Anaelewa vizuri, nisikiliza vizuri sasa. Wanaume wakigundua wewe unampenda mtu anaitwa Abdara, Sawa sawa. Hata Hasani anaweza akaja kwa jina la Abdala. Shetani kabla hajakuvamia anaangalia unachopenda. Ndio maana kuna watu wanarogwa na wako kanisani. Unajiuliza kwa nini anarogwa na yuko kanisani. Ambaye ni mlevi ameshaandaliwa mlevi mwenzie wa kumroga. Wewe ulioko kanisani ameshakuandalia mchawi mwenzio anayeingia humu, ili ukiongea naye huyo mchawi uone unaongea na mtumishi mwenzio, lakini nje ni mtumishi mwenzio, ndani ni mchawi. Kila eneo ambalo naliona duniani, kila idara, Mungu ameweka watu wake na shetani ameweka watu wake. Mnapoona purukushani kazini, umeajiriwa, kuna purukushani wewe unatengenezewa mazingira ya kufukuzwa. Ukisema mimi naacha kazi, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, usifanye haraka kuacha kazi kabla Mungu hajaongea, kwa kuwa hapo kuna wakala wa shetani na we ni wakala wa Mungu. Huyo wakala wa shetani anakuchomoa wewe. Sasa wewe sema, ongeeni maneno mtakayoongea na kazi siachi. Kwa nini? Kwa sababu kusudi lako ni mimi nitoke hapa, na nikitoka hapa mimi ni mwakilishi wa Mungu, maana yake Mungu hatawakilishwa hapa. Si wanapata akili. Yesu, Yesu nipe madini mengine niongeze hapa. Asante Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, hapa duniani hapawezi kuwa na madhabahu moja. Makanisa yote yanayohubiri utakatifu na kukemea dhambi, unanielewa? Ubarikiwe mtoto mzuri, nipe mkono. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mwanangu. Amen. Si wakubwa wote kusema amina. Tunaenda pamoja eh? Ehe. Sasa hapa duniani madhabahu yoyote inayosema acha dhambi, inakemea uovu, inakemea uasi na kuwasimamia watu waishi maisha matakatifu, hii madhabahu ni moja. Hata kama kanisa limejenga kwa Kawe, lingine liko Mwananyamala, lingine liko Sumbawanga, lingine liko Tanga, lingine liko Marekani, hawa kiroho ni kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, ila tofauti ni maeneo aliyowekwa, kwamba mimi na wewe kiroho tunafanana, ila Mungu anakuchukua wewe anakudondoshia Mtwara, kwamba eneo la Mtwara linahitaji watu kama wewe, ko nenda, ila wewe ni mimi, mimi ni wewe, sawa sawa. Na madhabahu zinazouza mafuta ya upako, keki, chumvi, Bwana Yesu asifiwe, zile zote zinazofanana takataka. Huyu anauza binzari, huyu anauza mchicha, mchele wa upako, keki ya upako, leta nywele, leta kucha, leta makorokoro gani hayo, TV ya upako, kuna kitambaa cha upako, leso ya upako, stika ya upako, picha ya nabii ya upako. Hawa wote unaelewa, na wao ni madhabahu hii moja, hata kama moja yuko Arusha, moja yuko Dar es Salaam, hawa ni madhabahu moja. Tofauti ni shetani amechukua moja akampeleka Arusha, mwingine akamleta hapa. Sasa basi, hizi madhabahu za giza, madhabahu za mashetani, madhabahu za waganga wa kienyeji, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Nimekuambia kila idara unayoiona duniani shetani ameweka watu. Anajua kanisani nyinyi ni wastaarabu, hawezi kutembea na tunguli wala hirizi, si ndio? Sasa anakutengenezea mhubiri atakayekuletea hirizi ambayo haifanani na zile za kushona. Pasa hirizi gani? Ndo anakuelekeza, chukua hii chumvi, utakuwa unafanya hivi pale ndani kwako.